Naona wako tayari kabisa. Nawaona hapa katika kiwambo hiki. Huyu ni Abeid Athman ambaye yuko nchini Misri. Abeid, naamini unanipata kwa njia safi. Na asante sana Abeid. Namuona Abdul Kadir Mohamed Suleiman akiwa Norway pale juu, naye pia ananipata vizuri. Na kisha namuona Teddy Onserio akiwa New York nchini Marekani. Teddy, naamini unanipata akiwa Marekani ambapo ni saa 10 za asubuhi. Kwa hivyo ni mapema sana, tumemrausha mapema sana. Kwa hivyo ningependa tuanze mazungumzo kidogo tu kwa kifupi kuangazia hali ilivyo popote ambapo mlipo. Na ningependa nianze na Teddy ukiwa New York Marekani. Teddy, hali iko vipi kule kwa sasa? Kumekuwa na visa vingi ambavyo vimeripotiwa katika taifa hilo, na nimeangazia takwimu kwa sasa likiwa ni taifa ambalo liko na idadi kubwa ikilinganishwa na mataifa mengine ambayo yamepata maambukizi haya. Hali iko vipi kwa sasa?
Asante sana. Hapa New York kama unavyojua, kuna wageni wengi sana ambao hukuja kila siku, ndio maana kesi za coronavirus zimepanda. Watu ni wengi ambao huwa kwenye barabara, lakini hivi sasa barabara ziko hakuna watu, hakuna magari. Mahala kama Times Square huwa kuna wageni zaidi ya 300,000 kila siku, lakini watu ni wachache tu kama unaweza hesabu sasa hivi. Magari ya moshi huwa yanabeba watu kama 1,000 kila wakati, lakini sasa hivi utapata kama ni watu 20 tu. Mahala pa burudani, yani zile bars na mahala pa zoezi, gyms zote zilifungwa. Hivi sasa wanakubali tu hoteli na wanakubali tu ikiwa unaingia kununua chakula na kutoka, hauwezi keti pale. Katika hospitali, gavana wa New York amejaribu sana kuongeza vitanda, haswa vitanda vya wale wagonjwa mahututi, na wanajaribu kuongeza takriban vitanda 50,000. Manake ugonjwa unazidi kuongezeka kila siku, na imekuwa sasa ni shida kupata mahala pa wagonjwa kuketi, na tunapata usaidizi zaidi.
Naam, Teddy hata unachozungumzia, Teddy, unapozungumzia kwamba barabarani hakuna watu, hata tunazo picha za jiji hilo la New York, tumekuwa tukionyesha watazamaji picha hizo hali ilivyo. Na ulipo sasa, nyinyi mnaruhusiwa kutoka nje? Ulipo ni nyumbani, mmezuiwa kutoka au mna nafasi hata kutoka nje ukitaka kufanya hivyo?
Tunaruhusiwa kutoka, lakini tumehimizwa sana na tumehimizwa na viongozi wetu tukae manyumbani na tutoke ikiwa tu unaenda kufanya jambo ambalo ni la muhimu zaidi kama kununua chakula ama pengine watu kutoka nje pengine kutembea kidogo, manake nyumba New York pia ni ndogo sana, huwezi kaa nyumbani sana.
Naam, asante sana. Pengine tumsikize naye Abdulkadir Mohamed akiwa Norway. Hali iko vipi Abdulkadir kule, mnaruhusiwa kutoka nje au ndo mwanzo mko ndani? Wakati wote tunaona kuna zaidi ya maambukizi 3,000 katika taifa hilo.
Hali ni kama hivyo alivyoelezea mwenzetu kutoka New York. Watu wako ndani, lakini wanaruhusiwa kwenda dukani, kwenda kunyosha miguu kidogo, naruhusiwa kwenda, lakini watu pia wanaambiwa popote atakapokuwa, kama wameenda kunyosha miguu, wameenda dukani, wameenda kwa shughuli nyingine zozote wanazohitajia, wajaribu kuwa na ule umbali. Mwanzo tulikuwa tumeambiwa umbali wa kama mita 1 hivi, sasa imeongezwa, imeambiwa kama umbali wa mita 2 hivi, mtu hakikishe angalau kuna nafasi baina yako na ule mtu mwingine, lakini waweza kutoka. Usafiri unaendelea kama kawaida, waweza kuchukua treni, lakini kama ulivyoambiwa ni hivyo hivyo, kwa vile watu wengi wameambiwa wakae nyumbani, wafanyikazi hawarauki kwenda makazini asubuhi, imekuwa ni watu kidogo sana utakaowakuta wako nje. Na hivi sasa ni wakati ambao baridi imeanza kuisha, ni wakati ambao kawaida watu wengi huwa wanatoka nje, watu wanakwenda matembezi sehemu mbalimbali, lakini zimekatazwa watu hivi. Ikiwa inakaribia Pasaka, watu hupendelea kwenda milimani kule kwa kufanya skis, lakini zile miji ile ambao kule skis zinafanywa pia wamekataa watu wasiende, na watu wamezuiwa wasiende. Kwa hivyo watu ni kukaa nyumbani. Wewe na watoto, maana kama watu ambao wana watoto sasa nyumbani inakuwa ni ofisi ya kazi, inakuwa ni shule, maana watoto wanaletewa lessons zile kila siku asubuhi. Lazima uingie kwenye website ya skuli uangalie ile mtoto wako yuko daraja la ngapi na amewekewa lessons gani. Sasa nyumbani ni ofisi na ni skuli.
na ni nasari. Kwa hivyo wakati mwingine inabidi mtu utoke nje kunyosha miguu kidogo, hiyo inaruhusiwa, unakwenda. Hakuna curfew, hakuna sheria kuwa huruhusiwi kutoka wakati gani, hakuna.
Naam, Abdul Kadir, kidogo nikukatize. Abdul Kadir, nimemwona mtoto akipita nyuma yako. Nimemwona akipita kama ulivyosema uko nyumbani na ndio hivyo tena, na najua sasa hivi ni mwendo wa saa 3 hivi asubuhi katika taifa lako, na umesema mnaruhusiwa kutumia uchukuzi wa umma, treni na nyingine, lakini idadi ya watu ambao wamekuwa wakitumia zile treni ni kama kawaida ilivyokuwa au imepunguzwa kwamba treni haifai kujaa abiria?
Imepungua sana sana. Wakati huwa kama hivyo, wakati asubuhi hivi huwa treni zimejaa sana, mabasi yamejaa, watu wanaokwenda na baskeli, lakini saa hizi ukitoka nje kama utaona mtu, ni kama hakuishi mtu mjini vile. Watu wengi watu hawatoki, watu wanafuata ile amri ya kukaa ndani.
Naam, asante sana. Abeid Athman, ukiwa Misri na mimi umewapata rafiki zako, umewapata kusikia wenzako wanachozungumzia. Hali iko vipi kule Misri kwa sasa? Tayari mshatangaziwa hali ya tahadhari kwamba msio mwatoka nje?
Ndio, huku Misri hali pia ni kama ulivyosikia kupitia kwa wenzangu. Upande wa wanafunzi kwanza, saizi masomo yote yamekatizwa, hakuna mtu anaruhusiwa kuelekea madarasani. Mafundisho yote yamehamishwa kwa kupitia njia ya mtandao. Kwa hivyo sasa hii kila mtu utampata yuko njiani, na walimu wanajitahidi na chuo kinajitahidi, kinatuma hizo jumbe zote na hizo mihadhara yote kwa kupitia njia ya mtandao. Kwa hivyo watu wako nyumbani kweli, lakini masomo inaendelea kama kawaida. Kwa hivyo nkamba hakuna kitu kimesitishwa. Ila kwa wale ambao wanafaa kuona wagonjwa kama kina sisi sasa, kule pia tumekatazwa. Wanaruhusiwa kuwa wadaktari tu wachache. Kwa mimi nafanya upande wa saratani. Kwa hivyo saratani hawa ni wagonjwa ambao ni rahisi kwa ile kinga yao iko chini. Kwa hivyo pia hata kule sisi idadi ya madaktari tumepunguzwa kabisa, wamebakishwa wachache tu waendeleze ile hali ya kawaida. Na hata wale wenye kuja kutembelea wageni siku hizi hawaruhusiwi kabisa, wote wamesitishwa. Kwa hivyo kama mnakuja watu 10 watano mnakuja kutembelea pale, nyote mnaregeshwa, ima mtu mmoja aingie aone mgonjwa ama nyote mkatalie ambao wagonjwa haruhusiwi kuonekaniwa mpaka hii hali itulie. Kupikia sasa hali si mbaya sana, watu wamekatazwa kutoka nje baada ya kufikia saa 1 usiku, ambao na ukipatikaniwa nje sheria hapa ni nzito sana. Kuna watu jana usiku walitiwa mbaroni, natumai wao watapigwa faini ya dola kama 300 alafu ndo waachiliwe, ama wakae jela kwa kipindi ya mwezi mmoja mpaka hali iishe, alafu ndo waachiliwe kama funzo kwao. Usafiri bado unaendelea kama kawaida na hali zingine zinaendelea, lakini hapa nilipo ni Alexandria ambao ni mji ambao ni wa kitalii na ni mji wa wanafunzi. Kwa hivyo ile idadi ya watalii tuseme saizi hakuna. Ukitoka kwa ufukwe wa pwani, ufukwe wote ni mtupu. Na kawaida ikifika kule haijalishi ni siku gani ya wiki, watu wamejaa baharini, lakini saizi ukifika fukwe zote ziko tupu, hakuna mtu anaruhusiwa kuwa kwenye fukwe hapo.
Naam, Abeid nikukatize kidogo, na tumepata kuona zile picha za fukwe za eneo hilo la Alexandria, tumepata kuzionyesha hata hewani kwa watazamaji kuona namna ambavyo hakuna watu kwa sasa, na umesema kwamba kawaida watu huwa ni wengi, na kwa wakati mmoja taifa la Misri lilikuwa linaongoza kwa idadi ya watu ambao wameambukizwa COVID-19 barani Afrika, lakini kwa sasa ni kwamba sio Misri inayoongoza.
Na
Ni nini wamefanya kudhibiti hali ili kuhakikisha kwamba visa hivi haviongezeki kwa kasi sana?
kwa sasa kuna kesi zote za watu waliopata huu ugonjwa ni 450. Kati ya 450, 95 wameangaliwa wakaonekaniwa, yani washaachiliwa wamerudi makwao nyumbani, hakuna tena isolation, ile kutengwa. Na watu 113 washapimwa tayari, wameonekaniwa sasa vile virusi vyao vishaondoka. Kwa hivyo tuseme idadi inazidi kupungua. Kitu muhimu ya kwanza hapa, sheria yao ni kali. Au wakikwambia usitoke nje ni usitoke. Wakikwambia usifanye hivi, na ambao ni watu wengi wameweza kutii. Kinyume na sisi huko nyumbani tunaambiwa watu wanasema wanaogopa njaa na nini. Hapa pia watu wanaogopa njaa, ndio sababu hawajafunga kabisa zile shughuli ziendelee, ila wameweka vipimo ya kuwa kila sehemu ukienda unapewa sanitizer, unajiosha vile. Kwa hivyo ile hali pia wameweza kuipunguza. Usisahau Egypt ni eneo la kitalii, dunia nzima inakuja hapa, na nyingi kati ya zile kesi ambazo watu wamepata hapa virusi ni wale watalii walikuwa wamekuja kutoka nchi ya nje. Kwa hivyo wenyeji wenyewe wako hapa wamechukua tahadhari, na wale watalii wameweza kuwekwa kando na kutengwa. Kwa hivyo tunatarajia hizi kesi zitaongezeka. Kufikia jana tulikuwa na kesi 54 mpya. Sijui basi tuombe Mungu tu hizi hali ambazo wameweka kudhibiti watu wasiende huku na huku, na hizo mipango mingine wameweka itaweza kudhibiti hii hali.
Asante sana Abeid kwa kauli hizo, na pia nasi tunatumai kwamba hali itakuwa ikitangamana kupata kuwa nzuri siku za usoni na maradhi yako kupata tiba au hata chanjo. Na hebu turejee kwake Teddy akiwa New York. Teddy, hii leo hapa kwenye NTV sasa tunaangazia athari za kisaikolojia za hali hii ambayo iko nchini kwa sasa. Sijui kwa mtazamo wako unahisi hali hii imewaathiri vipi kisaikolojia wewe binafsi na pengine wenzako ambao mnatangamana nao?
Huwa tunasahau ya kwamba ile social interaction ni muhimu sana kwa kila binadamu, na tumeona ya kwamba watu wengi sasa wanajaribu kutumia tovuti na kompyuta ili waweze kuwasiliana na marafiki zao. Kwa mfano kuna hiyo wanaita happy hour, watu wanakaa kwenye simu zao na wanaweza kutangamana tu na ku interact na hao wafanyikazi wenzao ama marafiki zao. Kukaa kwa nyumba tu peke yako kwa masaa 24 ni ngumu sana. Ndio maana pia inahimizwa watu wafanye zoezi nyumbani, watoke nje kiasi, hata kama ni dakika 2 ama dakika 5, wavute hewa safi. Lakini tuna pia agency tofauti tofauti ambazo zimehimizwa kutoa guidelines ambazo zinasaidia watu kuweza kukaa na katika hali sawa kiakili.
Lakini ubalozi pengine wa Kenya nchini Marekani umekuwa ukiwasiliana nanyi kwa njia moja au nyingine pengine kuhakikisha mko hali nzuri?
Hatujawasikia, manake hapa sasa tuna wale viongozi wa New York ndio wameshughulika zaidi na mabalozi ama viongozi wengine wa Kenya, hatujasikia chochote. Ni nchi ya ndege ya Kenya Airways peke yake tuliona ilisaidia kupata Wakenya kupata ndege ya kurudi nyumbani katika ile ndege yao ya mwisho, lakini
Naam, hapo jana bila malipo. Na wewe hukutaka kuja nchini, hukutaka kuchukua nafasi ile urejee nchini?
sikuwa nimejipanga.
Naam. Naam, asante sana. Abdul Kadir ukiwa Norway, sijui hali iko vipi nanyi kisaikolojia mmeathirika vipi, mnapata kuwasiliana na familia zenu au hali iko vipi?
Tunapata kuwasiliana na watu na hata makazini watu pale mwanzo ilipo watu walipoanza kuambiwa wakae majumbani, ilikuwa kuna matatizo, watu ambao wamekuwa na matatizo ya kisaikolojia. Hiyo ni mambo ya kawaida, watu wengine hawawezi kukaa nyumbani, wengine kama kina sisi sio shida sana kukaa nyumbani. Nyumbani kuna watoto, wajua kuna changamka, lakini wale watu ambao wako peke yao, wengine walipata matatizo, hata kukaanzishwa kwa serikali ikawa inaitisha watu waje kama volunteers ambao watakuwa wakiwapigia simu wale wanaokaa peke yao kuwajulia hali. Mashuleni wale watoto wa shule wanaambiwa asubuhi kila siku, hata kama watamwandikia mwalimu wake email kusema good morning I'm fine, ili watu wawe wanawasiliana. Makazini watu kama kazini kwetu mfano, watu wamejipanga kuwa ikifika saa 9 mchana wote wanakuja kwenye go to meeting au Skype au mitandao mingine, wanakaa kila mtu kwake na kikombe chake cha kahawa, wanazungumza siku yao imekuwa vipi. Basi wanasaidiana hivyo, kila mmoja anamsaidia mwenzake kwa vile hali atakaweza kumsaidia. Na sisi tunashukuru nyumbani tunaweza kuzungumza, wajua kukuwa kuna watoto wanaruka huku, wanakimbia huku, wanafanya hivi, kumechangamka. Kwa hivyo hatujayaona matatizo sana hivyo, lakini kwa kweli watu wengine wana shida.
Na Abdul Kadir umezungumzia hilo swala, najua tunaye mwanasaikolojia hapa studioni ambaye atakuwa akiangazia swala hilo hapo baadaye kidogo, tujue umuhimu wa yale mawasiliano wakati kama huu ni yapi. Lakini wewe umesema kwamba uko pale na familia, watoto, na swala la chakula liko vipi kule? Tutakuwa nikirejea kwako tueleze ugumu na urahisi wa kupata chakula ni vipi. New York tumepata kuelezwa kwamba watu hawapo kabisa barabarani, na pia mwanasaikolojia wetu studioni atakuwa akielezea manake mitaa ya New York ambayo huwa imefurika watu kwa sasa haina watu kabisa kama unavyoona katika picha hizo, na kama ambavyo wamepata kutueleza ni kuwa barabara hizo kawaida huwa zimejaa watu, lakini kwa sasa watu wametakiwa kutokuwa barabarani. Huko ni New York. Kule Norway sasa, shughuli za biashara, kupata vyakula, kuna ugumu gani na urahisi gani? Maanake kuna baadhi ya mataifa ambapo unaenda madukani na hamna chakula chochote. Abdul Kadir.
Hapo watu wamehimizwa sana wasipapie chakula. Chakula kipo madukani, ukienda chakula kipo kila, na wale wafanyikazi wa madukani pale Mwanzo walikuwa yabidi wafanye kazi overtime kwa kujaza mashelf yale, kila saa watu wakija wanachukua vyakula vingi vingi, lakini watu wameambiwa msiwe na wasiwasi, maduka ya chakula hayafungwi, masoko yako wazi. Ukienda utakuta watu kidogo kuliko vile kawaida, lakini hukosi chakula. Sisi tuna maduka kama manne ambayo waweza kununua chakula ambayo yako labda mwendo wa dakika 5 mpaka dakika 10, yako karibu, na wakati wote ukienda utapata chakula. Hakuna mahoteli yamefungwa, mikahawa hupati kitu, hata ukitaka kuagizia wale ambao kuletea nyumbani hao kwa ajili hawafanyi kazi, sasa hakuna. Lakini kwa chakula kununua wewe mwenyewe hakuna shida, wakati wote waweza kwenda, kila kitu kinapatikana. Watu wamekaa nyumbani, wale walionunua chakula pia kitawaishia baadaye, manake siku za kukaa zimeongezwa. Jana tu waziri mkuu amesema ilikuwa mwisho ni tarehe 26 ambao ni leo, lakini ameongeza tena wiki 3 watu waendelee kukaa.
Kabla ya nyongeza hiyo, Abdul Kadir, mlikuwa mmetakiwa kukaa nyumbani kwa siku ngapi, kwa kipindi gani?
Shule na makazi mengine walikuwa mwanzo tumeambiwa mpaka tarehe 26 ili kuangalia hali vile itakavyokuwa.
Naam.
Hapo wakati huo
Ilikuwa ni kuanzia lini? Ilikuwa ni kuanzia lini, kama muda gani hivi, wiki mbili, wiki tatu?
wiki 3 sasa. Lakini hapo wakisema hivyo ilikuwa watu ambao wameambukizwa walikuwa kama 200. Lakini kwa kipindi cha wiki 3 hizo wamekwenda kutoka 200 mpaka 3,000, ndo imebidi siku ziongezwe na waweke mikakati mingine, kama wageni hawaruhusiwi kuingia ikiwa huna uraia wa hapa au hutoki katika hizi nchi za European Economic Area, huruhusiwi kuingia. Ukifika unarudishwa kwenu. Kwa hivyo.
Asante. Asante Abdul Kadir. Asante kidogo tu tupate kumsikiza naye Abeid Athman akiwa Misri. Abeid, umemsikia Abdul Kadir akizungumzia swala kwamba wamekuwa kwa nyumba kwa wiki tatu sasa. Nyinyi sijui mmekuwa nyumbani kwa kipindi gani bila kutoka nje?
Sasa hii ni wiki ya pili tuko nyumbani hapa na imeongezwa tayari wiki 2 za ziada. Wamesema wanataka kuangalia ili kuona hali inaelekea vipi, lakini waziri mkuu alitoa taarifa na akahakikisha wananchi wote kuwa chakula kiko cha kutosha na maduka ya kuuza vyakula yote bado yanaendelea kufanya kazi masaa 24, ila ukipatikaniwa nje wafaa ujieleze kwa nini umepatikaniwa nje kwa wakati huo, especially ikifika usiku ambao curfew imeanza. Lakini kwa mchana hakuna pingamizi yoyote.
Na Abeid, tumekuwa tukiona baadhi ya video za zinazosemekana zimepigwa kule Misri, watu wakicharazwa na polisi barabarani wakipatikana.
Kwa hivyo
Ni kweli mambo kama hayo yanafanyika?
ni kweli, kwa sababu hawa sheria zao huwa hawapendi kabisa watu wazikiri. Ni kuna sio kucharazwa huko, si rahisi kucharaza mtu, watakufuata tu ile kistaarabu, watakuuliza unafanya nini, umeshindwa kujieleza, sasa hapo utashikwa. Kama yule picha ambayo nafikiri inaenea mtandaoni, yule jamaa alikuwa amekaa tu hapo anapiga picha awajulishe wenzake, jamaa angalieni huku hali ndio ilivyo, ikamwangukia yeye kipande sasa. Kwa hivyo imebidi sasa yeye ndo itabidi atuelezee yeye tena kumekuwaje huko ndani alipotiwa mbaroni sasa. Kwa hivyo tunamwombea tu wamsamehe, ni binadamu, kila mtu ako hana ile la kazi ya kufanya. Tuombe Mungu tuone kama ataachiliwa.
Naam, Abeid, wewe ni mwenyekiti wa shirikisho la wanafunzi wa Kenya ambao wako kule Alexandria, na naamini kwamba umepata kuwa unasema nao mara kwa mara. Hali yao kisaikolojia iko vipi? Kiakili wameathirika vipi na hali hii kufikia sasa? Maanake wiki mbili mmekuwa ndani, zimeongezwa nyingine mbili.
Hey, kusema kweli sio hali rahisi. Watu kidogo wako na ile taharuki, wasiwasi na hofu imewajaa, kwa sababu wengi wetu ambao tuko hapa hatukuja kwa biashara. Sisi wengi ni wanafunzi hapa, na wengi ni sio kuwa wanafunzi, ni wale wengi tumekuja hapa kusoma, kuongeza ujuzi, na zaidi ya asilimia 80 ambao tuko hapa ni madaktari. Wale wengine ni watu wa kutoka wanafanya uhandisi na ualimu na kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo ni ukiangalia mtu wengi wao ni madaktari, lakini pia ukiwa daktari pia kuna hofu. Pili, kuna taharuki kutoka nyumbani, watu wanaambiwa kuwa warudi nyumbani. Hasa unashangaa county inasema watu warudi nyumbani, kwa sababu wengi ni wafanyakazi wa serikali ambao tuko huko. Inatuambia ya watu warudi zao nyumbani. Unashangaa utarudi vipi nyumbani? Mwanzo Misri imepiga marufuku ndege yote kuingia na kutoka saa hii zaidi ya wiki. Kuna watu ile siku ya mwisho wameenda wakaregeshwa. Sasa unashangaa huku county na kuhimiza, wanakuambia mshahara itakusimamisha. Kwa hivyo watu wanazidi kuwa na wasiwasi, wanaogopa mishahara itasimamishwa.
Kwa hivyo tunaomba kaunti zote ambao wanafunzi wao ama madaktari wao ama wengine wao wako huku wasisimamishe mshahara ya hawa watu, kwa sababu hata wakisimamisha huku hakuna njia tutakavyoendelea na maisha, kwa sababu hiyo ndio ni njia ya pekee watu wanatarajia wapate pesa kutoka nyumbani waweze kujikimu kimaisha yao. Kwa hivyo wakisema watasimamisha kazi ama watasimamisha mshahara, hiyo ni unazidisha hiyo homa inakuwa mara mbili. Sasa mtu hujijui ufanye nini. Sasa ndio pale utaona watu wamepata depression ama hofu inazidi kuwa. Kwa hivyo tunafaa watu elewe. Upande wa serikali tunawasiliana na ubalozi, tumekuwa na wao kwa ukaribu, wako na sisi, wanatusaidia tukitaka ujumbe yoyote. Kwa hivyo so far tunaona yani hali tuombe Mungu tuwe nzuri, kwa sababu kuna ushirikiano mzuri baina ya watu wetu na serikali. Kwa hivyo tunaendelea tu, tunaomba Mungu hali itulie kwa haraka.
Na Abeid, pengine swala lingine moja, manake wewe unawasimamia wanafunzi na unajua hali zao, masuala ya fedha, mnahitaji fedha kununua chakula na vitu vingine vya pale nyumbani, mnatoa wapi zile fedha kufanya vile, ama serikali pia unanunulia baadhi ya vile vitu nyinyi ambao ni wanafunzi?
Uzuri especially hasa sisi ambao tuko huku Alexandria, wengi wetu walikuwa ni wafanyakazi tayari. Kwa hivyo ni mtu ambaye tayari alikuwa ashaanza kufanya kazi kwa kipindi cha miaka mitatu, miaka minne hivi. Kwa hivyo mtu amekuja huku kuongeza ile ujuzi. Na kuna baadhi nafikiri hata hawafiki zaidi ya watano wale wa undergraduate ambao wako hapa, lakini wengi wale wako kwa mikono ya serikali. Kwa hivyo wao wanaendelea tu kama kawaida. Kwa hivyo watu wanapata mishahara, wengi wanapata mishahara kutoka kwa serikali. Wachache ambao hawajaajiriwa na serikali bado wanaendelea kutumia hela kutoka kwa wazazi wao. Sasa hao ndo kidogo hofu yetu ndo iko kwa wao, kwa wale ambao hawapati mishahara, ambao wanangojea hela kutoka kwa wazazi wao, kwa sababu tunajua pia Kenya sasa hali si hali, na pengine watu wanaweza silipe mshahara. Hao ndo watu kidogo ambao tuko na hofu na wao, lakini tunawafuatilizia kwa karibu. Tunaomba Mungu kuwa ili swala la kihela tunaweza kulitatua bila shida yoyote, lakini kwa sasa hakuna shida na uhaba wa chakula.
Na asante sana Athman. Abdul Kadir, unapata kumsikia Athman na hali ilivyo kule Misri. Sijui kule Norway ukiangazia hali ilivyo na wewe mwenyewe ukiangazia hali hapa nchini, maana yake najua umekuwa ukifuatilia taarifa za hapa nchini Kenya. Unaweza kutoa ushauri gani kwa Wakenya kwa sasa wakati ambapo kufikia sasa kumeripotiwa visa 28 hapa nchini Kenya na mmoja tayari amethibitishwa kwamba hana virusi vile baada ya kutibiwa?
Ushauri ambao labda naweza kuwapa Kenya ni kuambia watu wafuate zile sheria zilizowekwa. Hizi sheria zinawekwa kwa sababu maalum. Kaeni nyumbani. Ni shida, ni matatizo kukaa nyumbani, lakini kama vile nilivyoona hapa Norway mambo yalivyobadilika kwa siku kidogo, imekwenda kutoka 200 mpaka 3,000 kwa siku kidogo. Ukiona kama hivi inasikitisha, inaogopesha. Sasa na sisi tuna ile tabia ya kujifanya sisi ni mahodari, ni mashujaa, hatuogopi mambo hayo. Lakini watu, ushauri mingi sema watu wafuate hizi sheria. Ni matatizo ni ya muda, yatapita, yatakwisha. Lakini ikiwa twapenda watu wetu, twajipenda nafsi zetu, twapenda familia zetu, hatujui nani tutakutana naye nje. Na wajua watu wanaambiwa ukianza kukohoa, si ukianza kuwa na koo na kuuma, hapo zishapita siku nyingi. Watu wengi wanaambukizwa na watu ambao hata hawawajui.
Asante.
Mwandishi mmoja wa TV alisema yeye hajakutana na mtu yoyote ambaye anamjua amepata hivyo virusi, lakini yeye mwenyewe amevipata virusi, hajulikani amevipata kutoka vipi. Sasa hujui nani unayekutana naye, bora ukae nyumbani, ubaki nyumbani salama.
Asante sana Abdul Kadir kwa ushauri huo. Anasema woga ni ngao, na ndio hivyo tena, tusijifanye mashujaa mbele ya virusi hivi. Na tukielekea kwa Teddy on Serious, sijui una ushauri gani kwa Wakenya tukimalizia malizia?
Hivyo hivyo tu mwenzangu alivyosema, pengine kuongezea ni kwamba tunajua watu wengi sana wanategemea kutoka nje ama kuuza bidhaa fulani ili wapate riziki. Kwa hivyo ningehimiza wale ambao wana uwezo waweze kusaidia wale ambao pengine hawana kazi sasa hivi ama hawana uwezo wa kupata chakula. Na hapa New York nafurahishwa sana manake zile NGOs ni mingi sana, tunapata watu wananunua vyakula na kupelekea wale ambao hawana manyumba ama wale ambao pengine kazi zao zimesimamishwa. Na ningehimiza pia zile NGO za Kenya ziweze kutia bidii na wale ambao wana hela pengine ama uwezo waweze kuchukua uongozi na kusaidia wale wenzao ambao wameathirika zaidi na hii COVID-19.
Teddy, unaposema wale ambao wana uwezo unamaanisha pia kuna zile familia za mitaani wale wanaishi kule nje, pengine wanashughulikiwa vipi na wao?
Hapa tunazo zile wanaita shelters, na huwa kuna sheria tofauti tofauti katika hizi shelters, lakini kwa sasa wameweza kupunguza the strictness ya kuweka watu kwenye hizo shelters ili waweze kupata mahali pa kukaa, na huwa kila asubuhi lazima utoke na uende, lakini saizi wanawakubalia warudi, na pia katika hizo shelters wanaweza kuwapatia mahala private kidogo ili waweze kupunguza pia kuathirika, kusambaza kwa virusi hivyo vya COVID kule ndani.
Naam, asante sana. Abed, nawe kwa kumalizia, sijui hali kule Misri kwa wale ambao hawana makao au familia za mitaani zinashughulikiwa vipi, pia ukitoa ushauri wako ukimalizia.
Kusema kweli hapa wenye makao ni wachache ambao huwa naweza kuwaona nikitembea tembea njiani, lakini wale huonekaniwa mchana tu, ikifika usiku wote hawaonekaniwi. Kwa hivyo sidhani kama wao ambao hawana makao wako na shida yote. Ni wale watu wanaendelea kuzunguka tu kuomba hela, usaidizi tu kutoka kwa watu ambao wako na uwezo zaidi. Kusema kweli, yani sina, kwa ufahamu wangu sijaona yani kuna hiyo makao hasa kama iko basi sina ujuzi zaidi kuhusu swala hilo.
Na una ushauri wote kwa Wakenya tukimalizia, pengine wafanye nini ili kujasiria hali? Wewe umekuwa nyumbani wiki mbili, una wiki mbili zaidi. Una kipi cha kuambia Wakenya wanapokuwa wakijiandaa katika kukabiliana na hali iliyo?
Mimi nawahimiza ndugu zangu tu wa Kenya walio nyumbani kwa sasa watii serikali, wasikize serikali, wajue ya kwamba huu ugonjwa haujileti wenyewe, ni mpaka mtu akusambazie. Hivi virusi lazima uchukue kwangu, uchukue kwa mwingine, uje navyo. Na kwa sasa huwezi kujua nani uko navyo, nani uko navyo. Wengi watakaopata huu ugonjwa watapata bila wao kujua, na hali yao itakuwa sawa. Lakini tukumbuke tukienda kule manyumbani kuna watoto na kuna wazee. Hawa ndo kidogo wako hatarini. Na nikisema hivyo hawa ndo wako hatarini, haimaanishi ya kwamba sisi wengine ambao tuko vijana ambao tuko na afya zetu sasa hatuwezi kupata. Tumeona picha kadhaa kutoka kule Uingereza, kutoka kule Italy na kutoka hata China. Kuna watu wako na afya zao na siha zao za kisawasawa, lakini bado wameweza kuathirika na kuna wengine wameweza kupoteza uhai wao. Tunawaomba watu wote wachukulie hili swala kwa uzito zaidi. Ukiambiwa bakia nyumbani, ni kazi ndogo, bakia nyumbani. Jipatie shughuli, kusoma, kusaidia familia na kazi nyingine yoyote. Kama mimi nimeweza kuchukua wakati huu kuweza kusoma zaidi, kwa sababu sisi tunafanya kwa zamu kule na hatutakiwi tukwenda kule saa yote. Kwa hivyo mtu unakaa nyumbani unajisomea mwenyewe, unafanya zile kazi zako ambazo ulikuwa huwezi kuzifanya kwa makini. Saa hizi mimi nafurahia kusema kweli kwa upande mmoja, kwa sababu nimeweza kukamilisha mambo yangu ya utafiti, imeendelea vizuri kwa sababu niko na wakati zaidi, kwa sababu ile wakati ya kuona wagonjwa imepungua kwangu mimi. Kwa hivyo tunawasihi wote watu waweze kusaidia madaktari na wale watu wote ambao wanashughulika hili swala. Ni kazi dogo, tunajua ni vigumu kwa especially kwa wale ambao hawana uwezo, lakini tunawaomba pia wachunge, watahadhari, wafate sheria vile ninavyokuambia, osha mikono, kuwa mbali na mwenzako. Huu ugonjwa tutaweza kushinda kwa uwezo wa Mungu.
Naam, asante sana. Huyu ni Abeid Athman ambaye ni kiongozi wa wanafunzi wanaotoka nchini Kenya katika jiji la Alexandria nchini Misri. Asante sana, najua huko ni mwendo wa saa 3:30 hivi asubuhi. Na pale juu kabisa kwenye picha ni Abdul Kadir Mohamed Suleiman akiwa Norway. Pia nashukuru sana huko, pia najua ni saa 3:30 hivi asubuhi. Shukrani kwa kufanya muda kusema nasi. Na Teddy Onseri akiwa New York, Marekani, huko ni mwendo wa saa 10:30 hivi asubuhi. Sijui hapo utarejea kulala ama itakuwa vipi. Na pia najua unajihusisha na masuala ya uwekezaji na biashara.
Ndio.
Tumeshukuru sana kwa muda wenu kusema nasi, ushauri wenu tumeupokea na umewafikia Wakenya, na pia tunawatakia muendelee kuwa katika hali nzuri. Sawa sawa. Naam.
Asante kwa kutupicha.
Naam, sawa sawa.